KTN.
Naam, kwingineko ni kwamba idara ya hali ya anga nchini imetoa tahadhari kwa Wakenya kuhusu mvua kubwa inayotarajiwa kunyesha kuanzia kesho Ijumaa hadi Jumanne wiki ijayo. Amejiri huku Wizara ya Usalama ikitangaza kwamba jumla wa Wakenya 73 wamefariki kutokana na mafuriko ya hivi karibuni na wengine 7 bado hawajulikani waliko. Kama mwanahabari wetu Winfrey Owino anavyoripoti, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ameamuru kuhamishwa kwa watu wanaoishi karibu na mito.
Maeneo kadhaa nchini yameshuhudia mvua kubwa ndani ya wiki mbili na kusababisha mafuriko, maafa na uharibifu wa mali na miundombinu. Kulingana na Wizara ya Usalama, jumla ya watu 73 wameuawa na mafuriko huku 7 wakiwa bado hawajapatikana. Mvua hiyo imewahamisha watu 68,000 kutoka makazi 13,000 huku kaunti 21 zikiathirika vibaya. Lakini huenda hali hii ikawa mbaya zaidi baada ya idara ya utabiri wa hali ya hewa kutangaza kuwa kutakuwa na mvua kubwa nchini kuanzia hapo kesho Ijumaa jioni hadi Jumanne wiki ijayo. Kaunti za Kisumu, Kakamega, Nakuru, Kiambu na Narok ni miongoni mwa kaunti zitakazoshuhudia kiwango cha juu cha mvua. Wakati huo huo, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameamuru kubomolewa kwa majengo haramu yaliyojengwa kwenye maeneo ya mito na kuhamishwa kwa watu wanaoishi katika maeneo hayo, akisema huu ni mpango wa kupunguza athari za mafuriko.
Mimi naomba wananchi mtu support kwa kazi hiyo, msije tena kutetea. Na nimeona wanasiasa wanaanza kupiga kelele kule chini Gikomba. Tulishaongea na wananchi, walikubali. Saizi ukienda hapo wanajihamisha, but unapata mwanasiasa mwenye amepoteza akili anawaambia wasitoke hapo. Grogan pali watu walikufa ndani ya magari juu ya siasa, unaambiwa usitoke. Hiyo si ni kupotezwa?
Mafuriko jijini yanasemekana kusababishwa na ujenzi haramu kwenye chemichemi na njia za maji, kutupwa kwa takataka ovyo ovyo kunakosababisha kuziba kwa mitaro ya maji. Winfrey Owino, KTN, Nairobi.